Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia, ni chuo mama hapa nyumbani Mlimani.
Jina langu ni Profesa Benedetta Kilian, ni naibu makamu mkuu wa chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulikia masuala ya utafiti. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo katika matayarisho ya wiki ya utafiti na ubunifu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa na utaratibu huu wa kufanya maonyesho ambayo yanaonyesha ubunifu na utafiti kwa mara ya saba hivi sasa. Tulianza hapo mwaka 2015. Lengo kuu la maonyesho haya ni kuonyesha kazi kubwa ambayo chuo kikuu kimekuwa kinafanya katika miaka 60 ya uwepo wake. Katika maonyesho yetu ya mwaka huu tutaonyesha miradi takriban 335 ambayo imefanywa na walimu pamoja na wanafunzi wao. Kauli mbiu ya maonyesho yetu mwaka huu ni utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii hapa Tanzania. Miongoni mwa miradi ambayo tutaionyesha tuna matokeo ya utafiti kuhusu jinsi ya kupambana na janga la corona la Uviko 19. Kwa hivyo ni miradi mingi ambayo itakuwepo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maonyesho haya ya siku tatu yatafanyika hapa Maktaba Kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tutaanza tarehe 24 na kumaliza tarehe 26 mwezi huu wa tano. Siku ya kwanza itakuwa ndiyo siku ya ufunguzi ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Siku hiyo pia kutakuwa na mawasilisho kutoka kwa wazungumzaji wakuu akiwemo Profesa Mbede ambaye yeye ni mwanasayansi, mwanajiolojia kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia na mfanyabiashara, mmiliki na mkurugenzi mkuu wa Superdol ambaye watazungumzia masuala mazima ya mahusiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wadau wengine kutoka nje. Katika siku ya pili ambayo ni tarehe 25 mwezi huu tutakuwa na matukio makubwa mawili. Asubuhi tutakuwa na mdahalo au mazungumzo ya kimkakati baina yetu na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi, taasisi za serikali pamoja na wanataaluma, ambako tutazungumzia masuala ya mashirikiano kati yetu na wadau hawa katika utafiti na ubunifu. Mchana kutakuwa na kongamano ambapo wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watawasilisha matokeo yao ya utafiti kuhusu COVID-19. Siku ya tatu itakuwa ni siku ya kuhitimisha ambapo mgeni rasmi atakuwa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda, ambaye pamoja na mambo mengine atakabidhi zawadi na tuzo mbalimbali kwa ile miradi ambayo imefanya vizuri. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo bora kabisa Tanzania, ili muweze kujionea miradi mbalimbali ambayo imebuniwa na wataalamu wetu. Karibuni sana.